Swala la usajili liko vizuri kwa sababu tumesajili au viongozi wa Simba wamesajili wachezaji wazuri ambao wanakwenda kushindana kila ubingwa, sio ligi ya Tanzania, kwa sababu wachezaji ni wazuri. Wiki ya Simba kama tawi la Rukwa imejiandaa kwa kwenda kuwaona wazee wa Simba na kwenda kuwaona wafungwa pale magerezani. Tarajio ni kuchukua ubingwa wa ligi ya Tanzania na Federation Azam, yote makombe ambayo tumeyapoteza ndani ya miaka miwili tunatarajia kuyatetea na mwaka huu kuyachukua kufuatana na usajili tulivyosajili mwaka huu. Kila ubingwa yenyewe tuna uhakika wa kufika fainali. Simba Day matarajio yetu ni kuwafunga, maana sisi hakuna jambo dogo. Timu tunaoshindana nayo Simba Day ni timu nzuri ambao kwenye ligi yao ni mbingwa.
Mwaka jana kilichotufanya tukose ubingwa kwamba wachezaji wetu wengi walikuwa na majeruhi. Majeruhi walikuwa wamewatinga sana. Ndio maana mwishoni baada ya watu kukaa sawa na kupata forward mzuri baada ya kuja Baleke, tulianza kuja vizuri sana. Yaani mwaka huu maana hatuna majeruhi, wachezaji wote wako vizuri, na ukizingatia tuna usajili tulioufanya, tuna kiungo kizuri sana pale katikati. Kurudi akina Miquissone, akina Chama wako vizuri kwenye form. Mwaka huu ubingwa ni wetu. Na nadhani vikombe vyote vya ndani tunavichukua. Na vya nje Mungu saidia mwaka huu tunaingia hadi finali, klabu bingwa finali tunafika. Na hata Super League finali tunaenda mwaka huu.
Zetu ambazo zilikuwa zinapwaya mwaka jana tumesajili vizuri sana. Kwa mfano ukiangalia tatizo letu la namba 6 midfielder wa ukabaji, tumemleta mtu kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa mtu alikuwa watu walikuwa wanaingia kina wadogo, walikuwa wanatuletea wachezaji ambao walikuwa haeleweki, tumetibu tatizo la namba 6. Lakini pia upande wa mawinga tumeleta ambao ni vifaa, tumeshusha kama wachezaji kama kina Onana, tumeshusha wala kina Kramo, ni wachezaji ambao tuna matarajio makubwa sana kwa watafanya kitu kwenye ligi. Pia ubingwa tunaweza kuchukua, lakini pia kwenye mashindano ya CAF Champions League tunafika mbali kwa usajili wetu ambao tumeusajili. Ukiangalia kwa mfano hii winga tuliokuja kumrudisha mchezaji wetu ambaye ni Luis Miquissone, ni mchezaji ambaye alikuwa ameonyesha kiwango kikubwa sana kabla hajaenda Al Ahly, lakini pia viongozi wetu wamemrudisha. Kumrudisha kwake ni tumaini kwa Simba, vile ambavyo alikuwa anacheza mpira, Mungu akimjalia arejee tena kwenye kiwango chake, acheze mpira ambao alikuwa anaucheza, basi sisi Simba itakuwa ni hatari sana kwa wapinzani wa wetu ambao wa klabu bingwa na hata wenye ligi wajiandae mwaka huu.